Pokea furaha kwa sababu kusamehewa ni kitu cha mshtuko, unajua. Tumepokea kwa furaha. Kwanza Mheshimiwa Rais alinisamehe kule. Nimekuja kutoa shukrani yangu ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuja kumpa shukrani na kumuomba aniruhusu sasa kuanza kufanya kazi hapa. Kwa sababu ni awamu ya kufanya kazi tu hapa na mimi lazima nifanye kazi. Kwa sababu nimesharuhusiwa sasa kufanya kazi. Wanipe muda kidogo, nitawatangazia lini nitaanza kuingia jukwani. Lakini kuanzia sasa hivi hapa niko free kufanya kazi. Mimi bado ni artist, mimi ni msanii, bado tutafanya sanaa tu. Iwe sanaa ya kumtukuza Mungu, iwe sanaa ya jukwani, yote bado itakuwa ni sanaa tu. Sasa tusubiri wakati ukifika, tutatangaza sanaa gani nitakuwa nitafanya. Sijui nikueleze namna gani, najisikia kuna kitu ndani yangu kina ni furaha kupitiliza tuseme.
Tulichokuwa tunakitamani au tulichokuwa tunakihitaji leo tumekitimiza, kwamba tulihitaji kumwona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kile ambacho Mungu alimtumia kukitenda. Then baada hapo tuweze kupata ile fursa ya kuanza kutenda kazi, na tumeipata hiyo fursa. Kwa hiyo kinachofuata ni tutatangaza sasa, kwa sababu tayari tumeshapewa ile go ahead ya kufanya kazi. Kwa hiyo baada hapa tunarudi, kuna vitu tunaenda kuviweka sawa kwa ajili ya kuweza kuanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo lini tutaanza nitazungumza. Tulichokuwa tunakihitaji ndio hichi tumekifanikisha, kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekifanya. Baada hapa tunakwenda kukaa na kuweza kupanga sasa mikakati kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hii nitaizungumza kwa muda mchache, siku chache mbele nitazungumza.
Tulipokea kwa furaha sana, siwezi kuelezea, lakini furaha ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka wengi tulilia sana, tulilia kwa furaha. Tumejisikia vizuri sana kukutana na Mheshimiwa Rais, amekuwa kama baba. Tumemwelezea ambayo tulikuwa tumekuja nayo kwa kushukuru, na ametupa go ahead kwamba tuanze kufanya kazi, kwa sababu awamu ya sasa ni kazi tu.